ایام فرخنده پیامبر اعظم حضرت محمد مصطفی گرد آمده ایم تا بار دیگر رسالت مشترک خود را یادآوری کنیم، رسالت مشترکی که یادآور رسالت که همان دعوت به توحید، اخلاق و عدالت است، دور هم جمع شد.
Mwanamke wa Kiislamu ana nafasi ya heshima, usawa na mchango mkubwa katika familia, jamii, taifa na ulimwengu. Kuna kitu hiki kinaitwa artificial intelligence. Jamani, kitu hiki ni kizuri kama kikitumika vizuri, lakini ni sumu kama kikitumika kwa mambo ambayo sio mazuri. Nawaomba sana muache kutudhalilisha sisi wanawake, sitaki. Tumechoka kudhalilishwa wanawake. Unamweka mwanamke wazi, unasahau kwamba wewe mama yako ni mwanamke.
Ama tafarruq, kufarakana na kutengana, hukumu yake ni haramu, na tukikubali kutengana muda wote tutakuwa tunapata dhambi. Tukiwa pamoja, adui hana nafasi katika Uislamu huu. Ta'aba rimahu idha ijtama'na takassuran wa idha iftaraqna takassurat ahadan. Alisema yule bwana mkubwa kwamba vijiti hivi vikikusanyana vikakaa pamoja, kuvivunja huwa vinakataa. Chukua vijiti 10, 20, alafu jaribu kuvunja kwa wakati mmoja, vinakataa. Wa idha iftaraqna, lakini ukivitenganisha kimoja kimoja utakivunja kimoja baada ya kingine.
Ya Rasulallah, siku hii ambayo tunaadhimisha mazazi yako, tunakuahidi sisi kama Watanzania, sisi kama wazawa wa nchi hii, tutahakikisha umoja wa kitaifa, tutakaa vizuri sisi Waislamu wote na Wakristo wote na kila ambaye yuko katika nchi hii, hata dini za kimila, tunakuahidi tutakaa kwa umoja, tutakaa kwa mshikamano, tutaipenda nchi yetu, tutahakikisha Tanzania ni mahala panapoweza kukalika. Labbaika ya Rasulallah,